Kumekucha, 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 kumekucha huko Jangwani, hali imeshakuwa mbaya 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 sana, ambapo watu wa Msimbazi wakiendelea kuboresha klabu yao, wakati huo huku Jangwani Young African hali inazidi kuwa mbaya. Hii ni baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kuamuru uongozi wa klabu ya Yanga ukiongozwa na rais wa Yanga Injinia Hersi Saidi na wenzake kuachia ngazi na kuondoka kwenye klabu hiyo. Na hii ni kwa kuwa katiba ya Yanga haitambui kabisa uwepo wao, kwa hivyo wapo wapo tu kama kivuli. Na imedaiwa kuwa uamuzi huu wa mahakama umekuja baada tu ya kundi la wazee wachache waliowahi kuwa wazee wa Yanga kipindi cha nyuma kuishitaki mahakamani, yani vikidai kuwa uwepo wa viongozi wa sasa wa Yanga, yani Injinia Hersi na wenzake, ni batili na haujafuata katiba ya klabu hiyo. Kwa hivyo wapo kinyume na matakwa ya katiba ya klabu hiyo ya Yanga. Na kutokana na wazee hao kushinda kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ina maana kuwa rais wa Yanga Injinia Hersi na viongozi wake wanatakiwa kuachia ngazi na kukabidhi ofisi kuanzia sasa. Kwa hivyo tuseme kwamba Young African hawana rais tena wa Yanga na hawana kiongozi anayejulikana kwa jina la Injinia Hersi Saidi. Kwa hivyo Young haina injinia wala haina rais, bali ina wazee wa Yanga na viongozi ambao wanaendana na katiba ya Young Africa. Mimi naendelea tu kujulisha kila update zote ambazo zitatufikia hapa 7 Crown Media, na kitu ambacho nakuomba uwe mtu wa kwanza kubonyeza subscribe, like, lakini pia comment. Usiache kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata kila kitu ambacho kitakuwa kikikufikia hapa hapa. Still watching, enjoy the day.